Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, katika darasa letu ambalo limepita, kitu ambacho tulikizungumzia, tuligusia neno rahma kwa uchache kama lilivyo, na tukagusia neno rahma kwa vigawanyiko vyake. Tukasema rahma inagawanyika katika vigawanyo viwili, arrahmatu alkhassa warahmatu al'amma. Lakini tukaizungumzia kwa uchache arrahmatu al'amma ni ipi, lakini pia vile vile tukaizungumzia arrahmatu alkhassa ni ipi, lakini tukasema jinsi ya kuikimbilia arrahmatu alkhassa, jinsi ya kuingia huko. Kuna njia za aina tofauti ambazo njia hizo zitatupeleka moja kwa moja kufikia katika hii marhala. Lakini tulifanikiwa kutaja njia moja ambayo njia hiyo ndiyo inasababisha kutupeleka katika arrahmatu alkhaswa. Tukasema miongoni mwa njia hizo mojawapo mimma fturidha alaihi alabdu, ni katika yale mambo ambayo amefaradhishiwa mwanadamu, amefaradhishiwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yale mambo ya faradh, alfaraidh yote ni katika njia mojawapo ambayo njia hiyo itakupeleka moja kwa moja katika arrahmatu alkhassa. Lakini kabla ya kuendelea kutaja vitu vingine, kwa sababu tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mwezi huu ni katika miezi ambayo ni mtukufu na ndani yake unzila fihi alquran, kumeshushwa Qurani tukufu. Mwezi wenyewe ni mtukufu, aliyeshushiwa Qurani na kuipokea katika kifua chake ni mtu mzito, ni mtukufu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Kwa hivyo, kwa sababu tupo katika mwezi huu na mwezi huu ni katika miezi ambayo ile miezi mizito ambayo ni kuna urahisi mkubwa sana wa mwanadamu kuifikia arrahmatul alkhaswa. Kuna urahisi mkubwa sana kwa sababu mwezi huu ni mwezi ambao mu'min ka mu'minin anao uwezo mkubwa wa kujibadilisha kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu mwezi huu mashetani wanafungwa kama tunavyosoma katika arriwayat. Mwezi huu kuna hali fulani ambayo mwanadamu na Muislamu anaipata, hali hiyo ni tofauti na hali nyingine. Kwa hivyo kabla hatujaingia kwanza kuendelea na darasa letu la rahma, ni vitu gani tutatoa, mifano gani tutatoa, visa gani? Hebu kwanza tuiangalie hii Ramadhani kama mukaddima, Wa darasa letu ambalo linaendelea. Ramadhani ni nini? Nitaka kugusia kidogo ili kuitambua kwanza Ramadhani ni nini. Ramadhanun, hili neno Ramadhani ni nini maana yake? Sio shahari. Hatuzungumzii shahari kwa lugha kwamba mwezi kama mwezi. Tunataka hili neno Ramadhan kabla hatujaendelea na mada yetu. Ramadhani maana yake ni nini? Nisingependa nijibu labda kilugha au kiistilahat mukhtalifa, la. Ningependa kujibu neno Ramadhani kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini imeitwa Ramadhani? Bwana Mtume Muhammad anasema ya kwamba innama summiya Ramadhan li'annahu turmadu fihi dhunube. Umeitwa huu mwezi wa Ramadhani Ramadhani kwa sababu gani? Turmadu fihi dhunube. Ma maana turmadu? Ay tuhraqu fihi adhunube. Umeitwa mwezi wa Ramadhani kwa sababu turmadu, yaani tuhraqu, kwa sababu madhambi yanapotezwa, kwa sababu madhambi yanachomwa, yanaangamizwa. Aha. Mwezi huu ni mwezi ambao unakusaidia wewe yale madhambi yako yote kupotezwa ndani ya mwezi huu, kiasi ambacho kwamba mwezi huu ukiisha unakuwa wewe ni msafi. Kwa sababu gani? Madhambi yako yamefutwa, yamechomwa na yameangamizwa. Kwa hivyo turmadhu fihi dhunub, ay bimaana tuhraqu, kwa maana ya kwamba yanaangamizwa na yanafutwa madhambi yako yote. Lidhalika summiya Ramadhan. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad anakuja kutueleza wazi kabisa kwamba hadhihi fursa, hii fursa hii tusiipoteze ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kuomba maghfira, katika kufanya toba, kwa sababu ndio mwezi pekee ambao madhambi yanaangamizwa, yanapotezwa. Kwa nini madhambi yanaangamizwa, yanapotezwa? Kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine? Why? Kwa nini? Kwa nini ni tofauti? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kuielezea Ramadhani kwa nini ni tofauti na miezi mingine. Anasema kwa sababu inna abwaba samaa tufattahu fi awwali lailatin min shahri Ramadhan wala tughlaqu ila akhiri lailatin minhu. Mwezi huu ni bora kwa sababu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani milango yote ya mbingu inakuwa ipo wazi, inafunguliwa, na milango hiyo haifungwi, inakuwa ipo wazi mpaka usiku wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufatahu, milango inakuwa wazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wa fis samai rizqukum wama tuadun, huko mbinguni huko ndiko kuna riziki zenu, ndiko ambako tunaomba dua zetu, tunaomba maghfira. Kwa hivyo tunavyoomba dua tukanyosha mikono mbinguni, hatumaanishi kwamba Mungu yuko mbinguni. Naam, kiupande mwingine Mungu yupo mbinguni ndiyo, lakini hayupo kwamba sehemu hiyo moja mbinguni tu peke yake. Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, bali yupo karibu na sisi mno, si kama unavyofikiria. Kwa hivyo usilete tafsiri ya moja kwa moja kwamba tunavyonyoosha mikono juu kwamba Mungu ndo yupo huko moja kwa moja. Hapana. Kuna riwaya nilishawahi kuitoa katika mada zangu Nikasema ya kwamba tabani riwaya inasema ya kwamba mbinguni huko kuna malaika jina lake anaitwa Ismail. Ismail huyu kazi yake ni kupokea dua zetu pindi sisi tunapoomba. Ismail huyu unapoomba dua, tabani riwaya inasema kwa ibaratuha, inasema ya kwamba ukisema neno ya arhamar rahimin mara saba, malaika Ismail anakujibu. Akikujibu anakwambiaje? Anakwambia Mwenyezi Mungu amekusikia. Lakini baada ya kuongea maneno hapa katikati, mwishoni anakwambia sal hajataka, sema kile unachokitaka. Sal hajataka, omba unachokitaka, baada ya kusema ya arhamar rahimin mara saba. Kwa hivyo haimaanishi kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu mubasharatan yupo mbinguni ala la arshi stawa yupo katika kiti cha enzi. Katika tafsiri mbovu tunamjengea mpaka Mwenyezi Mungu kiti. Tabaan sio tafsiri yetu sisi, tafsiri za mabwana wakubwa. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi ambao tufatahu fihi abwab as-sama, milango inakuwa wazi kwa sisi kuomba, kuomba toba na kuomba mengi zaidi ili kutaka kufika katika arrahmatu al-khassa. Taban riwaya zipo nyingi nzuri nzuri za kupendeza, lakini kwa sababu tunaendeleza mada yetu ya arrahma na tupo katika marhala ya kutaja hivyo vitu ambavyo vitatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuifikia arrahmatu alkhassa. Taban hata usipoifikia ile kuikurubia tu ni moja katika neema ambazo ni kubwa mno. Maana kuifikia arrahmatul khassa wameifikia mitume na maimamu, huenda na maurafa, huenda laalla, kwa sababu moja katika sifa ambazo ni za yule mtu ambaye amefikia arrahmatu alkhassa, moja katika sifa yara ashiyaa bihaqaiqiha, anaona vitu kwa ule uhalisia wake. Mwanadamu kila unapozidi kufanya madhambi ndipo kiruhiyan inapobadilika roho yako kuwa sio wewe mwanadamu, kuwa sio. Na kila unapozidi kufanya mambo mazuri ndipo ruhiyan unapobadilika unakuwa wewe ni bora kuliko hata malaika. Na ndio maana Waswahili wanasema mtu kama ukiwa mwovu sana, wanakwambia bwana huyu anafanya mambo hata mnyama hafanyi. Nini maana haya maneno? Bwana huyu mambo yake anayoyafanya ya ajabu, hata mnyama hawezi kufanya. Jana hapa katika hutuba ya Ijumaa, Maulana Sheikh Hemedi Jalala amezungumzia jambo ambalo ni wazi, hata mnyama hawezi kufanya, lakini wanadamu tumefikia marhala tunafanya nini? Tunalifanya. Kwa hiyo sisi hao wanaofanya hayo mambo wanakuwa ni adhal, wanakuwa ni wabovu, wanakuwa ni waovu, ni wabaya, wanakuwa si bora. Yaani mnyama anakuwa ni bora kuliko hata wao, kwa sababu wanyama hawawezi kufanya mambo hayo. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ndugu zangu ambayo yatatufikisha katika arrahmatu alkhaswa ni kuyatekeleza yale mambo ambayo ni lazima kwetu sisi kuyafanya, alwajibat mimma fturidat ilaina, yale mambo ambayo tumewajibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya. Lakini miongoni mwa mambo mengine anaendelea taban kutaja katika hadithul Quds ambayo tulitaja. Jambo la pili anasema liyataqarraba ilayya binnafila. Anasema unapofanya haya mambo ya mustahabbat annafila, mambo ambayo si ya wajibu, ukiyafanya unapata thawabu, thawabu nyingi na nzuri, na ukiyaacha haupati dhambi. Kwa hivyo hizi nawafil baada ya swala ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi, salatul layl, Funga funga hizi, mambo ya aina tofauti, mustahabati, annawafil, hizi ukizifanya ni katika mambo ambayo yatakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yatakufikisha katika arrahmatu alkhaswa. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea asema, unapofanya haya mambo ya wajibati na annawafil, mambo ya mustahabbat, inakupelekea moja kwa moja Mwenyezi Mungu anakwambia ninakupenda, uhibbuhu, ninampenda huyu mja ambaye anafanya hivi, huyu mja ambaye anafanya hivi ninampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi, nikimpenda mja mimi nitakuwa masikio yake ambayo anatumia kusikia. Mwenyezi Mungu anakuwa karibu. Kwa hivyo akiwa yupo karibu na masikio yako, huwezi kusikiliza mambo ya haramu, huwezi kusikiliza fitna, uongo, mambo ya ovyo ovyo. Kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi, na nitakuwa macho yake ambayo anatumia kuona. Lakini si hivyo tu, walisanahu alladhi yantiqu bihi, na nitakuwa ulimi wake ambao anatumia kutamka. Sitoweza kutamka, kuzungumza urongo mimi kama Mwenyezi Mungu ndio amekuwa ulimi wangu. Sitoweza kuangalia haramu kama Mwenyezi Mungu ndio amekuwa macho yangu. Sitoweza kusikiliza haramu kama Mwenyezi Mungu ndio amekuwa masikio yangu. Lakini wayadahu allati yabtishu biha, na nitakuwa mikono yake huyu mja, mikono ambayo anafanyia kazi, anaitendea kazi za aina tofauti. Sitoweza mimi kunyanyua mkono wangu kuiba, sitoweza mimi kunyanyua mkono wangu kumpiga yule madhulumu, sitoweza kunyanyua mkono wangu kufanya jambo lolote ambalo ni baya. Lakini angalia maneno mazuri haya katika Hadithul Quds, maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno mazuri ya mwisho, anasema indaani. Hapa ndio tunapataka hapa, kwa sababu ndio panatupeleka wapi? Katika arrahmatu. Indaani ajabtuhu wa insaalani a'taituhu. Ameweka maneno yote mawili, hatutaki kuleta tofauti ya maneno yote mawili kwamba addu'a, yani ad'u Allaha wa as'alu Allaha, ma farqu bainahuma. Lakini Mwenyezi Mungu katika hadith Qudsi ameyaleta yote mawili, hakuleta moja indaani dua ka dua au wa insaalani. Ameleta yote mawili, indaani ajabtuhu wa insaalani a'taituhu. Sasa angalia hapa, indaani ajabtuhu, akiniomba nitamjibu, wa insaalani a'taituhu, hakusema ajabtuhu. Anaponiomba saalani ametumia neno a'taituhu, lakini indaani ametumia neno ajabtuhu. Muona tofauti huu? Kwa kuna utofauti wa kina hapa, na ndio maana akaja maneno yote mawili kwamba njia zote mbili, akiniomba huyu mja mimi nitamjibu na nitampa. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo pia yatatufikisha katika arrahmatu alkhaswa, hadhihi arrahma khasatan lilmu'minin, miongoni mwa mambo ambayo yatatufikisha huko ni lazima tufanye nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa njia za aina tofauti. Na ndio maana juzi hapa mimi nilizungumza masuala ya kuomba dua. Kuna baadhi ya watu walichukua maneno yangu vibaya, huenda tabaan hawakunielewa, lakini naomba nirudie kwa uchache tu hapa. Juzi mimi nilizungumza maneno mazuri sana hapa, lakini watu hawakunielewa. Nilisema ya kwamba kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu vitu vidogo vidogo, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu vitu vyote ametuandalia sisi. Amemwandalia nani? Mwenyezi Mungu akisema indaani anamkusudia nani? Akisema wa insaalani anamkusudia nani? Anamkusudia mwanadamu. Sio mnyama ndio atanyanyua miguu yake amuombe Mungu, anamkusudia mwanadamu. Indaani ajabtuhu wa insaalani a'taituhu.
Kwa hiyo nikasema hapa, miongoni mwa mambo ambayo yatatufanya sisi tufanikiwe katika maisha, tuombeni vitu vikubwa vikubwa, tuombeni mabilioni, tuombeni mambo mazito mazito. Sio unafanya kazi unalipwa 300,000, 200,000, alafu unasimama usiku unamuomba 200,000 hizo hizo, Mungu atakupa hizo hizo, atakupa chini ya hizo. Lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu bilioni alafu una mikakati mizuri ya kazi zako, Mwenyezi Mungu atakupa. Kama umemwomba bilioni 100 atakupa bilioni 1. Si ndio hivyo?
Ala Muhammad.
Allahumma salli ala. Why unaogopa kumuomba Mungu? Kwa nini unaogopa kumuomba Mungu? Kama haujamuomba yeye utamuomba nani? Muombe Mwenyezi Mungu chochote shekhe, hivi vitu viko katika mamlaka yake. Sasa ukitokea mtu unasema unaombaje ombaje, unaombaje ombaje, una system, omba shekhe, Mwenyezi Mungu ndo anajua atakupa vipi. Yeye ndo kasema uduuni astajibu, mimi ndio nitawapa, sio mwingine. Kwa hiyo yeye ndo atajua akutengenezea njia gani, na wewe utumie akili yako ufanye mikakati ili akutengenezea njia ya kukupa hizo pesa, kukupa hayo magari, kukupa kile kitu ulichomuomba. Kwa hivyo tusiwe waoga katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiwe waoga mashaka. Tuombeni vitu vizito vizito vikubwa, lakini kwa sharti tuwe na imani kwa yale ambayo tunayaomba. Sisi, nisimame kidogo hapa kwa sababu napapenda sana kusimama. Sisi tulivyo sisi katika fikra zetu tunabeba fikra ambazo si nzuri, fikra za kiumaskini umaskini tu, fikra za kuto kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ipo siku atakutoa. Ndio tunabeba fikra hizo. Kanuni zindegist, kanuni ya kimaisha inasema ya kwamba kile unachokifikiria ndicho kinakuja kutokea baadaye katika maisha yako. Hii kanuni zindegist, hii ni kanuni ya maisha. Kanuni ya maisha ndio ipo hivi. Ukifikiria umaskini umaskini tu, maisha yako yote utakuwa umaskini, kwa sababu unapofikiria pale ndipo unapoyajenga maisha yako ya baadaye, future ya baadaye unaijenga. Lile unalofikiria baadaye linakuja kutokea. Hiyo ndio kanuni ya maisha shekhe. Lakini ukifikiria mabilioni mabilioni mabilioni, matilioni matilioni matilioni, ukifikiria maisha mazuri baadaye ndio anakuja kuwa maisha mazuri yanakuja kutokea. Hii ni kanuni ya maisha mashekhe. Usiniulize aya gani inasema hivyo, wala usiniulize riwaya. Kanuni ya maisha ndiyo kwa hivyo. Kwa sababu tunafikiria umasikini sana, ndio maana maisha yetu hayabadiliki. Tufikirieni utajiri, tufikirieni pesa za kuwasaidia wenzetu, za kutengeneza Uislamu wetu. Angalieni Uislamu sasa hivi ulivyojengewa. Ukionekana una kikanzo barabarani unatembea, unaonekana we maskini, unalipwa kama 200 unapofundisha watoto wa madrasa. Kwa sababu ndio tumeujengea hivyo Uislamu. Uislamu wa kiumaskini umaskini, Uislamu wa ovyo ovyo. Tumejengeka Uislamu ni udarueshi udarueshi, unatembea kanzu imechanika, au nukii perfume nzuri, upo ovyo ovyo, ndevu chafu, bakora mkononi, kikanzu kimekatwa. Ndio Uislamu huo tuliojengewa.
Sallu ala Muhammad salawat.
Allahumma salli ala. Maneno ya kusikitisha, tumejengewa Uislamu huo. Au jamani, kuna Uislamu mwingine? Uislamu wa ombaomba, Uislamu wa kuombaomba. Mwenyezi Mungu atakusaidia baba, omba omba barabarani zimejaa, ukimuuliza Muislamu. Ndio tumejengewa Uislamu huo shekhe. Kwa sababu gani? Fikra zetu na maisha yetu yote yamejengeka kiumaskini umaskini. Tunafikiria umaskini tu. Niambie wewe hapo hapo ulipokaa, kuna siku ulifikiria utajiri? Kuna siku ulifikiria utakuja kumiliki kitu kikubwa ambacho hakipo katika uwezo wako? Kuna siku ulifikiria hivyo? Kuna siku uliomba hivyo? Hatuna imani mashekhe kwa yale ambayo tunayaomba na tunayafanya. Mwenyezi Mungu ametupa akili ili kupambanua mambo na kutengeneza good life. Kutengeneza good life haimaanishi good life ya kipesa tu, good life ya maisha yote ya mwanadamu. Kwa hivyo tuutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kuomba mashekhe. Ombeni kitu chochote mnachokihitaji, lakini sasa kwa sharti uwe na imani ya hali ya juu. Alafu niweke sawa hapa, kuna wengine wakiomba wasipopewa wanafikiria wamenyimwa.
Kuna wakati kuomba kwako usipopewa ndio jawabu lako Mwenyezi Mungu sahihi alilokupa. Yaani kule kunyimwa, kutokupewa kile unachokitaka ndio jawabu, dua imejibiwa shekhe. Kuna wakati unaweza ukaomba huo utajiri ukapewa, lakini ikawa ndio chanzo cha wewe kupotoka, ndio chanzo cha wewe kuwa mtu mbaya, ndio chanzo cha wewe kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anakupenda, kile unachokiomba hakupi kwa sababu anajua akikupa una udhaifu wa imani, huwezi kukicontrol ili kuendesha dini yako. Akikupa tu utatoka, utakengeuka, utatoka katika njia. Kwa hiyo anakujibu, anakuambia sikupi. Sasa hiyo sikupi ndio jawabu la kheri kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna wakati kule kutopewa vile tunavyoviomba ndiyo majawabu mazuri kwetu. Lakini kuna wakati Mwenyezi Mungu anatambua akikupa ndio utakuwa Muislamu mzuri zaidi, ndio maana anawapa wengine ambao wanaendesha mambo vizuri tu. Ni wangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa, lakini katika kuwapa wamefikia wapi? Wamefikia wapi? Wamefikia katika marhala mbaya mpaka wanajiita Mungu. Wamefikia katika marhala nzito mpaka wanajipa majina ambayo hawastahiki. Wengine wanajiita mitume, wengine wanajiita Mungu. Sheikh, ana rabbukumul a'la. Amevipata wapi vile vitu Firauni? Kutoka kwa Mungu. Lakini angalia stage aliyofikia. Someni historia, ni watu wangapi waliopewa ndani ya Uislamu, waliopewa vitu na utajiri wakakengeuka mashekhe. Kwa hiyo kuna wakati kule kunyimwa ndiyo jawabu la dua yako. Kule kunyimwa ndiyo jawabu la dua yako, lakini haimaanishi kwamba tusiombe. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anajua akujibu kwa kukupa au akujibu kwa kutokukupa. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao tunapaswa tupigane zaidi na zaidi ili tuikurubie rahmatu al-khaswa, ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukimuomba ajabna, atatugaia, ili tukimuomba atatupa chochote kile ambacho tutataka. Kwa hivyo tukimuomba Mwenyezi Mungu bila hakika yeye Mwenyezi Mungu atakujibu kwamba tumekujibu, ajabnaka ya abdana, tumekujibu ewe mja wetu. Kwa hivyo mashekhe na ndugu zangu Waislamu, kwa leo tuishie katika kipengele hichi. Katika darasa ambazo zitafuata tutaendelea kutaja namna na njia za aina tofauti za kutufikisha katika arrahmatu alkhaswa. Miongoni mwa mambo ambayo yanatufikisha au bila aks, miongoni mwa mambo ambayo yanatuzuia kuto kufika katika arrahmatu alkhaswa, kuto kuufikia ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa na dharau. Na darasa zetu za baadaye tutakuja kuzungumzia usia wa al-Imamu al-Khomeini alipomuhusia mwanawe Ahmad, Sayyid Ahmad. Amemuhusia usia mzuri sana wa jambo zima la kudharau dharau. Huku ni katika mambo ambayo yanakuzuia wewe usogei popote. Kila siku na kanzu yako utakuja kuswali hapa, utaondoka, lakini uko pale pale. Kwa sababu gani? Kwenye moyo wako kuna kitu kinaitwa dharau. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuifikia arrahmatu alkhassa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi katika mili yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wote waliokuwepo katika hospitali za aina tofauti wenye maradhi ambayo kwa kweli hayatibiki, Mwenyezi Mungu ayaondoshe maradhi hayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atugaie vitu vikubwa vikubwa vile ambavyo tutaviomba. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie. Kwa kweli kuna wengine kila wakitaka kuoa ndoa zinavunjika, kila wakitaka kuoa ndoa zinaharibika. Mwenyezi Mungu awajalie na awape taufiki waoe na wachukue mke salama salmini. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.